When Ruto decided he cannot work with me, he sent people to poison me in Kisumu. When it did not work, he sent people to poison me here. I was very careful. I used to go to State House. He would pick the first plate. I'm supposed to pick the second one. Mimi nachukua ya saba ama ya nane. Saa ile walinishindwa kunimaliza, ndio akafanya impeachment. He didn't want to go to the impeachment way. They would have been happier to eliminate me. The way I can see watu ya ODM wanaongea wakitaka hii kiti ya running mate, vile mimi naona watu ya Western wanaongea wakitumia hii maneno ya Olkalau. I have sent word to our son Professor Kithure Kindiki to be careful. Hii maneno ya mandege, be careful. Be careful. Hii maneno ya chakula, be careful. Because at the end of it all, he is still our son. Si mtoto wetu. Na mimi ndio nataka kuomba vile wameanza kumulima na nimeona wanampangia for now. Ndio kama atakuja nyumbani asikuwe uncomfortable. Sasa tung'ang'ane na Kasongo. We direct all our fire against Kasongo. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. We leave him alone. Let him be. Akipata shida akija nyumbani tutamkaribisha. Mungu akimsaidia akae huko ni sawa. But for now let us focus on William Ruto na watu yake akina Murkomen. Makobora yote yetu ielekeshwe William Ruto na nani? Na Murkomen. Hii Kindiki for now tuachane na yeye. Yeah? O wale wasaliti hao muendelee na hawa. Hawa nimesikia Senator John Methu akiongea Kameme leo. Amenifurahisha sana. Senator, you have made my day today. Amesema hii watu yote wasaliti ya Kasongo. Ile gari ya Kasongo wawekwe ndani na ile mlango ichomelewe na ile gas cylinder. Ndio wasitoke. So kuna wale wameenda beyond the real enemies of our community. Kimani Ichung'wah, Mwangi Kiunjuri, Betty Maina, Wamumbi, hiyo watu. Yeah? No, Kuria we have already said is an outcast in the community. Mambo yake tumemaliza. But at least huyu professor tuachane naye, sawa? Let's not attack him. Let's leave him alone because hatuwezi, analimwa huko ndani na sisi tunamlima. Tuache. Wacha Kasongo alime yeye na watu yake, si ndio? Tumekubaliana? So mimi nikimalizia niseme mpange vizuri. Tukimaliza hii live, kwa sababu tunaona na Wakenya, tukimaliza dance tutaongea mambo ya nyumbani vile tutapanga kampeni yetu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana. Finally, I want to thank our churches for standing firm. The churches were conned the way we were conned. The churches of Kenya signed an MOU with William Ruto. Aliruka hiyo MOU. Asanti yake ni kutuma wakora na polisi kanisani kuua watu. So we want to ask our churches to stay steadfast. PCEA parish ministers wamenitafuta because I'm a member of the PCEA. And they have asked me to help them because the Secretary General anaitwa Reverend Waihenya ameshikana na Kimani Ichung'wah, anasukuma wa parish ministers waende kwa Ruto State House na wataki. Ati walipiwe ile madeni iko ya 300 million ya kanisa. Bwana Reverend Waihenya, please. Kanisa yetu ya PCEA hatutaki pesa ya Ruto. Iko na damu ya Gen Z. Na ni pesa ya wizi. There is no way tutaenda kuchukua pesa ya SHA tulete kanisani. So Reverend Waihenya, don't be used by Kimani Ichung'wah to coerce parish ministers to go and meet Ruto. They don't want, and they have told me. More than 70 have called me. The Secretary General is pushing them ati waende kwa Ruto, ati courtesy call, and to pledge loyalty to William Ruto. And parish ministers don't want. Hata kama tuko na madeni, tuite sisi, si maskini.
Kanisa ya PCEA tuko matajiri. We can raise that 300 million. Pesa ya Ruto hatutaki kanisani yetu. In any case, Bwana Secretary General, before you ask our parish ministers to go and visit William Ruto, let him arrest and prosecute those who attacked PCEA Church Mwiki. Before you ask parish ministers to go and visit William Ruto, let him arrest the goons and police who attacked PCEA Church Kariobangi. Before you ask our parish ministers kwenda kwa Ruto, let him arrest those who killed Reverend Ndumia of Nakuru East Presbytery. There is no way, Bwana SG, you have never condemned the attack of the churches. When PCEA Mwiki was attacked, SG, why didn't you issue a statement against government? When PCEA Kariobangi was attacked, you never said anything. It is I who complained when Reverend Ndumia was killed in Nakuru. You didn't say anything. In fact, kwa mazishi ya Reverend Ndumia, isipokuwa mimi nilikaa kidete, mlitaka kunikataza kuongea hiyo maneno. And the parish ministers asked me to speak. So Reverend Waihenya, please, wewe mwambie Ichung'wah, Ruto atoe taarifa on the safety of our parish ministers for PCEA across the country. Don't force our parish ministers kwenda kwa Ruto. Hawataki. Na wameniambia nikuambie. And I'm talking in my capacity as a member of the church and as a leader in this country. The Church of PCEA haitaki hiyo maneno. Wewe kama unamalizana na Ichung'wah, muko na mambo yako, akupeleke kwa Ruto wewe. Wewe akupeleke kama SG, upige picha hapo, upewe ile kitu unapewa uende nyumbani. But don't force our parish ministers to do what they don't want to do. All congregations don't want anything to do with William Ruto. Please don't force our clergy kwenda huko. So mimi sitaki kupitisha kutoka hapo. Mimi nataka kusema asanti sana for the great work you did. Let me in a special way thank and affirm our team leaders, Secretary General John Methu and Wanjiku Muhia. Tuwapigie makofi. These two leaders have done a wonderful job and you led us well. Even myself submitted myself to them. They are the ones who are giving me direction. And I accepted. But don't give me any further direction from now. Sasa mama ya Kalao, sasa uache mimi nifanye kazi yangu kama kiongozi. I submitted myself. Wakaniambia kuja, mimi nakuja. Kaa, lete hii, mimi nalete. So hiyo masimu ya kuniambia lete hii ifike mwisho leo. But they did a wonderful job. Let me thank our senators and members of parliament for your time, your financial support, and your time that you went to Olkalou, despite the fact that you have counties, you have constituencies that you run. You are wonderful people. I want to thank you. Our aspirants who adopted polling stations and gave money to Ngotho and went there with some little money, and you are there personally and physically to campaign and mobilize voters and protect votes. I want to say thank you. Our agents who were in the polling station and stood firm and made sure that people who do not know how to write are not misled, that everybody voted and there was no monkey business. I want to say thank you. For this great team, pongezi. Pongezi. Mimi nimeshukuru. And of course, NMCs, members of the County Assembly, from Nyandarua and elsewhere. Wale walikuwa pale. And our MCAs have been very good, by the way. Kwanza wale wa Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Nairobi wachache. Wengine ni watu ya Kasongo. Na Laikipia, mimi nataka niseme asante. Na mimi pia, I am a fair person. Mimi ni mtu ya shukurani. Siku utanihitaji, I'm available.
I am available. Na mnanijua mimi. And you know why many people want to come to DCP? Because kiongozi wa DCP ataingia gari akuja kwako akupigie debe na bila kuchoka, si ndio? Nyinyi kwanza mnachoka before mimi. Wewe umeniita kwako unaanza kusema mkubwa sasa tumechoka, wacha tusimamie hapa. Na wewe ndio umenialika.